Iran imezitaka nchi za Ghuba ya Uajemi kuchukua hatua za kuzizuia Marekani na Israel kutumia maeneo yao kufanya mashambulizi dhidi yake, huku mvutano wa kijeshi kati ya Tehran na Washington ukiingia hatua mpya baada ya pande hizo kubadilishana mashambulizi. Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Tehran imesisitiza kuwa mataifa ya eneo hilo, hasa yaliyo kwenye mwambao wa kusini mwa Ghuba ya Uajemi, yana wajibu wa kisheria na kimaadili kuhakikisha ardhi, vituo au miundombinu yao haitumiki kupanga, kuratibu au kusaidia mashambulizi dhidi ya Iran. Kauli hiyo imekuja saa chache baada ya jeshi la Marekani kufanya mashambulizi ndani ya Iran kufuatia kuangushwa kwa helikopta ya kivita ya Marekani aina ya Apache karibu na mlango wa Hormuz. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM ilisema mashambulizi hayo yalikuwa ya kujilinda na yalifanywa kwa amri ya Rais Donald Trump kama jibu kwa kile ilichokiita uchokozi usio na sababu kutoka Iran. Kwa mujibu wa CENTCOM, mashambulizi hayo yalilenga mifumo ya ulinzi wa anga, vituo vya udhibiti wa operesheni za kijeshi pamoja na rada za ufuatiliaji zilizopo karibu na mlango wa Hormuz. Baadaye jeshi hilo lilitangaza kuwa operesheni hiyo imekamilika. Hata hivyo, Iran ilijibu haraka kupitia jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC ambalo lilitangaza kushambulia makao makuu ya kikosi cha tano cha jeshi la wanamaji la Marekani nchini Bahrain kwa kutumia drones. IRGC ilionya kuwa iwapo mashambulizi ya Marekani yataendelea, Iran itatoa jibu kali zaidi kuliko lililotolewa hadi sasa. Katika hatua nyingine, Iran ilitangaza mashambulizi dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani nchini Kuwait na Jordan. Kwa mujibu wa IRGC, makombora ya masafa marefu yalilenga maeneo manne ndani ya kambi ya kijeshi ya Marekani ya Al Azraq nchini Jordan, ikiwemo maeneo ya kuhifadhi ndege za kivita aina ya F-35 pamoja na kituo cha amri na udhibiti. Jeshi la Jordan limesema lilifanikiwa kuzuia na kuharibu makombora matano yaliyokuwa yakielekea eneo la Al Azraq. Mabaki ya makombora hayo yalianguka ndani ya Jordan, lakini hayakusababisha majeraha wala uharibifu wa mali. Nchini Kuwait, jeshi la nchi hiyo lilitangaza kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga ilikuwa ikikabiliana na shabaha ya anga yenye uhasama, ingawa alikufafanua yalitoka upande gani. Wakati huo huo, IRGC ilidai kuwa mashambulizi ya Marekani yaliyofanywa mapema asubuhi yalilenga maeneo ya Jask, Sirk na Qeshm kusini mwa Iran na kusababisha uharibifu wa mnara wa mawasiliano katika mji wa Sirki pamoja na kuharibu matenki mawili ya kuhifadhi maji. Iwapo uchokozi huu utaendelea, Iran iko tayari kutoa jibu la kuumiza zaidi na la maamuzi, ilisema IRGC katika taarifa yake.